Hongera sana Mheshimiwa DC.
Asante sana, asante sana Bongo5, na kushukuru sana.
Okay, asante sana Mheshimiwa, labda tu kwa haraka haraka tuambie mpaka sasa hivi swala la kudhibiti foleni limefikia kwa kiwango gani, licha kwamba mlianzisha kampeni ya kuweza kudhibiti wanaotanua kwenye barabara, lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba kuna kamera ambazo zimefungwa kwenye baadhi ya maeneo. Hebu tu brief hiyo Mheshimiwa.
Kwa urahisi ni kuonyeshe tu kamera zenyewe zinavyofanya kazi, kwa sababu kamera ni hizi hapa, ambapo wewe mwenyewe unaweza ukajionea kama tulivyokaa hapa, tuko KFC, lakini tunaweza tukaona kinachoendelea barabarani. Ukiangalia hapa unaona kuna daladala zimesimama. Umeona eh? Ukija hapa kuna bajaji zimepaki pembeni kabisa kwenye barabara. Sawa, na kusababisha ufinyu wa barabara. Baadaye hapa kutakuwa kuna foleni. Yote hii ni kwa sababu ya matumizi yasiyo sahihi ya barabara. Maana hizi bajaji hazipaswi kuwepo hapa kwenye barabara kwa sababu ni eneo la roundabout na kupelekea foleni. Lakini daladala angalia muda wote imesimama, inasababisha foleni. Kwa tumechukua hatua kwa sababu kupitia kamera hizi tunaweza tukatoa elimu, tukawakumbusha watu kufuata sheria za barabarani. Lakini kuanzia wiki ijayo tutaanza kuwakamata watu, kuwapeleka mahakamani, kuwapiga faini na kuwafutia leseni. Maana hao watakuwa wanafanya makusudi. Na mimi niseme vizuri kabisa, watu wanisikie. Kuanzia Jumatatu tumeshatoa elimu ya kutosha, tumeshatoa awareness ya kutosha. Ukitanua barabarani, ukaenda kufanya hiki wanachokifanya hawa mabwana hapa na kusababisha foleni wilaya ya Ubungo, tutakufungia leseni yako, tutakupiga faini, hutaendesha gari. Kwa sababu huwezi ukawa wewe ni chanzo cha foleni. Watu wanachelewa majumbani, wanakaa masaa matatu, masaa manne, tunasingizia barabara ni nyembamba. Wewe unaona hapa kuna wembamba wa barabara unaosababisha foleni. Umeelewa? Kwa sababu vinginevyo ingekuwa kama ni barabara nyembamba, hata sasa hivi kungekuwa kuna foleni. Lakini baadaye utaona sasa watu wanavyo, kutokana na huu matumizi mabovu ya daladala na bajaji na watu wengine wanaotanua, foleni inakuwepo. Hili sio wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo hili nataka wananchi walijue kabisa. Ole wako utakayetanua au utakayetumia vibaya barabarani wilaya ya Ubungo, hutaendesha gari.
Mheshimiwa, kwa mtu ambaye labda pengine anaangalia hii video, nadhani labda ungewaonyesha Watanzania na wananchi wote ambao wanafuatilia hapa, ni kwamba mtu angeweza kujiuliza kwamba kwa nini kamera hizi zimeanza kufungwa labda sehemu kama hizo za ndani ndani, hazijaanza labda kufungwa sehemu korofi kama hizo zilizozoea, labda kuanzia hapo Kimara, Temboni, kurudi hivi mpaka Darajani, stop over kote huko. Imekaa vipi hii Mheshimiwa?
Huko kote tunafika kwa sababu tulianza na Goba, maana foleni ya Goba ni tofauti kidogo na foleni ya Kimara. Kimara kuna ujenzi mkubwa unaoendelea wa barabara ya njia nne. Kwa hiyo foleni yake unaweza ukaielezea kwamba saa nyingine kwa sababu ya ujenzi inakuwa ni sio rahisi sana magari kupishana, kufanyaje. Kwa hiyo lazima tuendane na suluhu ya tatizo kwa mazingira ya eneo husika. Lakini mwisho wa siku tutakapokuwa tumeshakamilisha ujenzi na hakuna sababu yoyote ya inayosababisha foleni kuwepo, tutafunga Kimara na maeneo mengine ya Ubungo.
Okay.
Lakini kwa sasa mitaa ya Tandale huko katikati Sinza na kwenyewe kule tunaenda kufunga kwa sababu kule hakuna ujenzi unaoendelea, ni watu tu wazembe wanaotanua kwa makusudi.
Okay. Labda kwa ambaye anatazama hapa, ndugu Mheshimiwa DC, najua kwamba baada ya hapa na wewe mwenyewe unajua vizuri kusimamia sheria vizuri kisawasawa, na mara nyingi huwaga unadhibiti hilo. Labda kwa ambaye anaangalia hapa, labda elimu ambayo mmetoa ni elimu gani? Yaani angalau hata kuifafanua kwa ufupi tu Mheshimiwa, angalau kwa mtu ambaye anaangalia hapa apate hiyo elimu ya namna ya kuweza kuparticipate vizuri kwenye barabara pindi anapoendesha chombo chochote cha usafiri.
Kwanza nimeshirikiana na vyombo vya habari kama hivi Bongo5, tunaendelea kufikisha ujumbe na wapongeza sana kwa sababu na nyinyi ni wadau wakubwa katika hili. Pili, nimefanya vipindi kwenye baadhi ya station za TV kuelezea jambo hili, ila ukurasa wangu wa Instagram na wenyewe nautumia sana kuonyesha nini kinachoendelea kila wakati kwenye maeneo ambayo ni korofi kwa ajili ya foleni. Lakini nimemuhusisha sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Goba kuhakikisha kwamba wananchi pale wanaelewa, hasa watumiaji wa barabara, madereva daladala na mabajaji, ili mradi pia kutokuweka taharuki kama vile tunawashtukiza. Na we ni shuhuda, umeangalia kwamba jana tumewaambia, leo wamerudisha bajaji zao pale. Sasa sijui kama wanakumbuka kwamba mimi nawaona. Kwa sasa hivi nikitoka hapa, break ya kwanza nafika pale kwenda kuwafurumusha ili watoke hapa.
Okay. Sasa hivi hiyo.
Sasa hivi ninavyotoka hapa naenda kuwafurumusha hawa.
Labda hakuna mpango labda kumtuma OCD ama OCS yote RTO.
Naenda mwenyewe. Yaani hili ni la kwangu kwa sababu mimi si ndio niliona.
OCD na RTO watanikuta pale, kwa sababu wao wasiseme wanaonewa. Polisi wakienda wana tabia ya kusema kwamba polisi wanatuonea, polisi wametuomba rushwa. Sasa mimi ndo niliyewaona. Polisi gani anaomba rushwa hapa wakati wao ndo wameenda kuvunja sheria ya barabarani?
Teknolojia kubwa sana mheshimiwa.
Asante.
Hongera sana kwa kazi nzuri sana na tunashukuru sana. Labda rai yako ya mwisho tu kwa watazamaji na wananchi wote katika wilaya yako Ubungo. Mheshimiwa Msando, tunajua wewe ni mtu ambaye unaheshimika sana.
Kwanza msalimieni Bananga, mwambieni Ali Bananga kwamba akitanua na yeye atatanuliwa, yani barabarani huko. Kwa hiyo ahakikishe Bananga kwamba, kwa sababu na yeye kwanza anavaa miwani, haoni vizuri, anaendesha gari amekaa hivi. Sasa ni muhimu akajua kwamba sisi Ubungo tuko serious. Sawa, nilimsikia mahali analalamika anaenda kwenye harusi sijui anachelewa kwa sababu foleni naenda taratibu. Huo ndio utaratibu wa Ubungo. Kwa hiyo naye akae kwa kutulia, afate sheria za barabarani.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.